Guys, mko aje? Opo mko poa. Kuna video nilipost kwa TikTok then nikaiunganisha na video ingine nikaipost YouTube, of which sikuiongelelea kwa sababu nilikuwa busy, nilikuwa hospitali, ndio nimetoka hospitali. Sasa naweza nikaongelelea hiyo video. Hiyo video before niiongelele nitaiweka hapa juu, utaisikiza. Ukimaliza kuisikiza, acha niweke mwisho. Acha niweke mwisho uweze kusikiza hiyo video vizuri, usikose kusikiza hiyo video. Sawa, nitaiweka hapa juu, itakuwa ina play ka sauti kadogo, lakini huko mwisho nitaiweka itakuwa ina play vizuri. Okay? Wacha niweke hapa. Haina haja niweke mwisho. Wacha niweke hapa uisikize wewe mwenyewe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Alafu ukimaliza kuisikiza, sasa nitarudi tuiongelelea, kwa sababu kuna watu wengine mko zile saa, wacha kuanikana, hiyo sio vizuri, kama ulimsaidia wacha kwenda ukisema ukisaidia mtu ni hivyo, wacha kumtangaza. Sasa ninataka usikize hii video. Ukimaliza kusikiza, kuna maswali mawili matatu nitajibu, na kuna mahali tutarekebishana na kuna mahali tutaongea tuelewane. Video hiyo hapo. Ni hivyo. Umesikia hiyo video vizuri? Umesikia hiyo video vizuri? Huyo msichana anahitaji msaada, lakini msikie venye anaongea. Huyo ni mtu anahitaji kusaidiwa. Wakenya wasipomsaidia utasikia.
Wakenya tusaidiane, Wakenya tusaidiane, Wakenya tupendane. Koma. Koma. Huyo mwanamke, kwa wale wenye mnasema mbona anapostiwa, huyo msichana ameenda kuchukua watoto wake kwenye alikuwa ameacha kwa Darara, akaenda kazi. Ukiachia Darara watoto ama mtoto lazima ulipe kama daycare, ni sawa? So ni kama hataki kulipa, so amebeba mtoto wake akaenda. Then anataka kuenda na kwenye ameenda amedanganyirilia, kuna vitu ameekelea huyu Darara, like amesema huyu Darara ni mbaya, yani amemwekea maneno hivi. Ndio huyo mwenye unasikia anasema amemlipia limousine. Kwa wenye mwelewe, limousine ni taxi. Huyu msichana alikuwa analia kwenye niko ninateseka, so kukatokea mmoja mwenye amejitolea kumsaidia. Akamwambia wewe kuja na watoto, kuja na watoto, hata taxi nitakulipia. Amemlipia mpaka taxi, taxi ni limousine. Kidogo kidogo ndiye ametoka. Ameenda amerudi na shopping. Ndio anashindwa. Huyu msichana ametoka kulia. Hana kitu. Inakuwa kwaje ako tena na shopping, pesa ya shopping imetoka wapi? Unaona? Ndio sasa huyu mwingine akataka kujua zaidi huyu msichana kwenye ametoka, ametoka kwa nini? Ndio sasa akaanza kumfuatilia, ndio akajua kwa Darara kwa kwenye ametoka. Guys, acheni niwaambie. Nimepost, watu wako serious sana, ukimsaidia wacha kuposti, ukimsaidia wacha kutangaza, wacha kudhalilisha Wakenya wenzako. Number one. Hiyo sio kudhalilisha, hiyo ni kueducate. Tusimoro Kemboys, kueducate mtu mwenye ako juu yake saa hii astuke, mimba itaingia. Unaona? Hii ni kueducate, sio kuanikana. Hii si kudhalilisha, this is educating. Kemboi mwenye amekemboi saa hii, mwenye umedanganywa na huyo mbaba ati nitakulelea watoto, hii ni inakueducate. Ustuke. Meseni P2, meseni P3, kama ni lazima upigwe mti. Tuko pamoja? Meseni P2, meseni P3. Wacha kukopi maisha ya mtu. Kuna madarara huku. By the way, huku nje kuna wanaume wazuri. Na huyo mwanaume mzuri, kitu nataka ujue, hakuna kwenye atakupeleka. Hapa atakulisha, huku atakuzalisha, shida itakuwa yako wewe kwenda na mtoto nyumbani. Mwanaume akisaa kojoa amekojoa. Mwanaume kuweka mimba si ni kukojoa, akikojoa saa kojoa. Sasa mnataka mniambie kama mwenye alizalisha huyo demu, yeye hakuna kitu ana struggle. Yes, alimaliza haja yake, alishusha na akaondoka. Wenye tunateseka ni zizi. Haja gani umesaa nyumbani, umeacha watoto nyumbani, ukuje hapa tena, ukuje kuzaa wengine, ukuje kuteseka na wengine. Vile nimepost hiyo video, nimepata msichana mmoja anatokanga kwa familia ya huyu msichana. Ameniambia wao hawajui kama ako na mtoto. Na huyu msichana anakaa mimi, ana mama. Ana mama na ako na watoto wengine Kenya. Wameparara vile hawa hawa wameparara. Sweetheart, watoto wako wataparara mpaka lini? Wataparara mpaka lini? Tuambiane ukweli. Wacha kufata watu, jikune kwenye unafika. Kuna msemo ya Kikamba inasemanga dance according na matako yako. Wacha kutaka usunguke huku kote na tumatako toko tunasonzana ndimu. Wewe unaingia kwa Darara, unaona Darara amewekwa maisha mzuri, na wewe huyu bwanake akupeleka kazi anakudanganya, unamfungulia miguu. Let me tell you. Huyo Darara ndiye ameweka huyo mwanaume, sio huyo mwanaume ameweka huyo Darara. Tukubaliane. Kitu imetumika kwa hiyo nyumba ya huyo mwanaume ni kama peke yake ndio imechukua hiyo nyumba. Hizi vitu zingine, hiyo gari imekubeba, unasikia hii gari ni ya Darara, hii gari ni ya bwana ya Darara, si ya bwana ya Darara, ni ya Darara amechukua akapea hii kasia. Hii kasia kazi yake ni kuendesha tu. Haijui hii gari ilikuja aje. Wewe anakudanganya na kukula na kupea mimba, akisha kupea mimba anakuja anaambia Darara huyu ananitaka. Wanafuatana na Darara wanakufukuza. Hasara juu ya nani? Hasara juu yako. Tufungeni miguu. Tufungeni miguu. Wakati tunasema fungeni miguu, wengine mnatutusi. Wengine mnatutusi. Mnaona ni kama hatujui kenye tunasema, mnasema yeye tumekondea kwa mambo ya watu, lazima tukondee hapo. Fungeni miguu wa mama, fungeni miguu. Tufunge miguu. Kitu inaniudhi na wewe mwanamke amesaidiwa, anakataa. Alizalia nani amlele by the way? Alizaa akijua nani atakuja kumlelea? Hakuna. Ukizaa unalea wewe. Ukizaa unalea wewe. Dawa zinapostiwa kwa group. Family planning, mara P2, mara P4, mara P5, amumezi.
Matrasi zinaitwa makondom zinapostiwa, hamtaki kutumia, ni nyama kwa nyama. Mkishapata mimba mnakuja kuhangaika hapa. Mimi niko na kesi moja ilinifunza. Niko na kesi moja hivi ilinifunza nikiwa Kemboi mgeni. Kuna mama alikufianga hapa na ako na mtoto. Alikuwa na mtoto. Watu wa kwao walitulia, tukachanga, kila kitu ikakuwa sawa. Maiti ya huyo msichana ikaenda Kenya. Vile ilifika Kenya na mtoto amebaki huku, walifuruka grupu, wakafuruka grupu, wakatamburuka wote. Mtoto mpaka kwa sahii hako hapa. Hako hapa. Ya nini ukufe ukose amani? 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 Yaani ukose amani huku duniani na huko juu mbinguni ukose amani? Ya nini ukose amani? Ila familia hata ikutambua kama kuna mtoto, ilitulia, ikakuwa soft, ikapembeleza, tukachanga, tukafanya kila kitu, maiti ikapelekwa nyumbani. Maiti kufika nyumbani, watu wa chama wale wamama walijitolea, Mungu awabariki. Wamama wakajitolea wakasema sasa ni kuanza process ya embassy, tusafirishe huyo mtoto. Vile maiti ilifika Kenya, kila mtu mwenye ni wa hiyo boma kwa group. Sasa ni mama mmoja anakaa na huyo mtoto mpaka saa hii. Mpaka saa hii. Huyo mtoto alikuwa miaka 7. Akiwa miaka 7 nilikuwa mgeni. Nimemaliza hapa 4. 7 plus 4. Hiyo ni miaka 10 mtoto haendi shule sasa. Hiyo ni miaka 10 mtoto yuko hapa. Haendi shule. Kumbuka ni Mkenya. Si huyo peke yake, watoto wako hapa. Watoto wako hapa wengi hawaendi shule. Hivi nauliza nyinyi mama, mnafikiria future ya watoto wenyu? Ama mnafikiria watakuja kuosha vyombo vile tunaosha? Ama mnangoja wakuwe wakubwa, nyinyi muende Kenya, muache wakuje kuhangaikia hapa? It's vizuri mtu ahangaikie kwao kuliko akuwe refugee kwa nchi ya wenyewe. Hivi mnaona vile hao Waarabu wana treat, anaweza saidia hata mtu akitembea pale nje. Anaweza saidia hata mtu akitembea pale nje. Kwa nini mnatesa vizazi? Mbona mnatesa vizazi? Kenya uliteseka. Kenya ule ule mwanaume alikuzaa akakuacha, ukaanza safari ya kukuja hapa, yani ulikuja hapa kuriski nikufe ama niishi, bora nisaidie watoto wangu. Huyo huyo mwanaume ndiye yuko hapa. Na ninawaambianga na and again, hakuna mwanaume alitoka Kenya mwenye ana familia akakuja hapa akiwa kipi. Kila mtu ako na familia. Watu wanawatumia hapa, wakimaliza kuwatumia wanarudi Kenya, wanaanzana na maisha yao. Wewe usatumika. Wewe ukipata mimba shida ni juu yako. Mwanaume ana kasara. Mwanaume ana kasara. Anakutunga, anaondoka, anaenda kutunga kwingine. Na inaweza kuwa ni mwanaume mmoja amezalisha sauti mzima. Siwafichi. Ni mwanaume mmoja hivi. Mwanaume mmoja tu kukianza kufanya DNA vizuri hivi, amezalisha watu kama 50. Sasa wewe kakemboi mwenye una kemboi, shika masikio yako. Wewe kakemboi mwenye ulikemboi jana, mwenye unakemboi kesho, mwenye unakimbia unakemboi kesho kutwa. Shika masikio yako. Tulisaini contract moja kutoka Kenya. Tunakuja kazi ya nyumba. Tunakuja kazi ya nyumba. Shikilia hiyo contract yako kwa akili. Hata kama utaiacha kwa posi ukikimbia, wacha isimame kwa akili yako. Toka ukijua umetoka pale ndani kwa sababu ya shida, umekuja hapa nje uje kutafuta pesa. Nyege asiui. Hakuna siku nyege zimesema mimi nakufa, mimi nakuua. Hakuna hata siku moja. Jikaze, fanya kazi, ukisikia umelemewa, jipeleke nyumbani, nenda ukakuliwe huko. Ama ukisikia ni lazima ukuliwe, pepa hata hii karatasi ya plaki, basi mwambie kunja hiyo kitu hapo ndani, funga na hii prada hivi. Chukua hata karatasi tu ya plaki, pepa wewe, silaha, hiyo ni silaha. Mwambie una hujakuja na kondomu, hapana, weka hii. Mweke hiyo karatasi, fungilia ndani, mwache aingize, utapata mimba. Tunaelewana? Kemboi kitu inatuingiza kwa trouble, kitu inatufanya tunaingia kwa shida. Number 1, line ya simu. Kwa sababu kama wewe umetoka kwa post, line chungu igama, utanunua leo, itafungwa kesho. Kitu ya pili, kulipa taksi wakati tunakuja off kwa nyumba. Kitu ya tatu, kutumiwa pesa. Wakati unataka kutumiwa pesa na wewe ni kemboi, lazima utalipa driver, Na hata kuwekea na ile rate yenye iko. Sasa hiyo ndio inatufuruta kwenda kwa mapenzi. Unasema huyu ni driver amenitaka na anaweza akaniadjustia line na igama yake, anaweza akakuja ananichukua igama, ananichukua off nikitaka kwenda off. Anaweza kuwa na ananitumia pesa for free, acha nimdate. Acha nikwambie sweetie, nunua hiyo line 100 100, ikifungwa lipa 50 50 ukutumiwa pesa ukiwa na amani, kuliko kwenda ukadate mtu huko nje upate mnamdate watu sita, mupigane, muuane bure. Ukaenda ukadate ukapata na magonjwa, ukaenda ukadate ukapatana na mamimba. Mimba ukisaipata maisha ni yako. Imagine hii kazi ya saa hii yenye tunafanya Kemboi, hata haitoshi sisi. Mimi kama mimi sina mtoto, mimi sinanga haja ya kwenda birthday ama wapi, mimi niko kazi 24/7, lakini hii kazi initoshi. Sasa nyinyi mkiongeza na watoto, hii pesa inawatosa aje by the way? Hebu mtuambie pia sisi inawatosa kazi. Iwe sitosa. Tujaribu kufunga miguu, tujaribu kufanya kazi yenye ilituleta. Kama ni lazima tukuliwe, kuna watu ni lazima wakuliwe by the way. Kama ni lazima ukuliwe, sweetie, tumia karatasi. Tumia karatasi. Tumia karatasi. Ukiona unaenda kupatana na huyu mtu unaenda kukulamba, jipepe kondomu zako, kama hana mpee. Wacha kungoja mtu akupee pesa ya kununua P3. Jinunulie P3 kwa sababu shida ni zako. Ukipata mtu wewe ndio utaumia. Alafu Kemboi wengine nikawaambia hivi, basi kama ni lazima udate, make sure umejua mwenye amekupea mimba. Kama unajua mwenye amekupea mimba, mtoto akikuwa mkubwa mkubwa hivi kama miaka 2 hivi, miaka 3, beba huyo mtoto miaka 3 miaka 4 vizuri hivi. Beba huyo mtoto, mwekee tungo twake kwa kabag. Ukimwekea tungo twake kwa kabag, andika jina ya babake mwenye amekuzalisha, andika kampuni anafanya nayo, weka phone number yake hapo. Ukisaika kile kitu hapo, enda na huyo mtoto mpaka supermarket. Machoni machoni vizuri hivi. Make sure umemsimamisha mahali watu watakuona. Ondoka enda. Ukienda ule mtoto atakuwa amesimama tu, watu hawamjui. Kitu watafanya ni kuita mapolisi. Polisi wakiitwa, kitu ya kwanza ni kupakua bagi ya mtoto. Wakipakua bagi ya mtoto watapata namba za baba na kampuni baba anafanya kazi. Baba ataitwa. Mwanaume akiitwa, mwanaume kupeleka mtoto nyumbani ni haraka sana kuliko nyinyi wanawake. Nitawaeducate mpaka lini? Nitawaeducate mpaka lini mpeleke watoto nyumbani waende wakasome? Nitawaeducate mpaka lini? Of which kuna watu kuna watoto hapa, watoto wanaishi vizuri kabisa. Watoto wanaishi vizuri, shida ni masomo, hawasomi. Shida ni masomo, hawasomi. Wakizaa pea mtoto mchele, wampe simu aone cartoon na wampeleke chiki cheese. Period. Mambo complete. Mambo complete. Sasa sijui nyinyi watu wenye mko na watoto hapa mnajijua. Sijui huwa mnapangia watoto wenu maisha aje, kwa sababu wenye mmeacha Kenya mnawasomesha na hawa wengine mpaka mmezaa familia zenu, sijui kama mko na watoto hapa, mnafikiria aje sasa kwa mtawameza ndio mwende nyumbani? Mtameza hawa watoto ndio mwende nyumbani ama mtafanya aje? Nikiongea hivi watu wacheni kukuliwa, watu tumieni makaratasi, watu tumieni condoms. Wale wakunga wenye wanawasalisanga wanasikia kunimeza. Kuna wakunga huku Saudi. Wakunga wanawaingiza mikono kuliko kuja na mtoto anakuja na maini. Wasichana huko hawana maini. Wasichana hawana small intestine. Wasichana hawana figo. Wengine mtu anajifunza kukusaliza, anaingiza mkono, anatoka na figo, anaacha unakufa, wanatupa kwa sigara. Wasichana wetu wenye wamepotelea hapa ni wengi. Familia zinatafuta, familia zinatafuta, familia zinatafuta. Tufunge miguu. Mimi naongea nikiwa na audacity. Mimi niko 100% vile nilikanyaga hii sauti, sijawahi fanya mguu hivi. Nafanyaga hivi nikikojoa basi. Zaidi ya hapo, Si ati sipati wa kunipenda, napata wengi. Lakini napiga hesabu. Shida zikanitoa Kenya, zikanileta hapa. Nije kutafutia watoto. Nikasema wacha nikufe nikitafutia watoto wangu kuliko walale njaa nikiwaona. Tena nifungue nitafute wengine huku sasa. Hapana, sio mimi. Nyinyi tafuteni.